Yesu Kristo. Ndugu Don Bosco na Anna pamoja na wasimamizi wenu, Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa kweli wimbo huo nawapa amri mpendane kama jinsi nilivyowapenda ninyi, inafaa tena inastahili tunapokusanyika leo hii ili kuwaombea ndugu zetu Don Bosco na Anna, lakini pia kuwa mashahidi kwamba Mungu ni mwema, tena ni mwema kila wakati. Kwa wema wake ndugu Don Bosco na Anna amewawezesha kufikia siku hii ya leo baada ya kupitia mengi katika maisha. Tulipokuwa sakristia, hawa ndugu zangu walinitania kwamba Karoli, tumekujua huwa unahubiri kwa ufupi sana. Leo tunaomba uwe useme yote ulio nayo. Asanteni kwa kunipa uhuru huo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hata tukienda masaa 2 nimeruhusiwa na hawa walioketi hapa nyuma yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi kwa wema wake, ndugu wapendwa, mmefika hapa jinsi mlivyo. Na kila mmoja wenu akikaa na kutafakari safari yake ya maisha, unaweza kuona kile ambacho tumesoma katika somo la pili, kwamba kama ni dhiki mmepitia, msifu Yesu Kristo. Kama ni adha, shida mmepitia. Kama ni njaa, ina hakika umepitia. Wakati mwingine ulitamani ule chakula kipo, lakini huwezi kula kwa sababu ya yale ambayo umepitia. Kama ni hatari, umeona hatari katika maisha na ukajiuliza, hivi Mungu yupo? Katika sehemu ya mwisho anaelezea kwamba hakuna, baada ya kupitia haya yote, hakuna kinachoweza kunitenganisha na upendo wa nani? Wa Mungu. Maana kama ni mauti nimepitia, uzima nimeona. Kama ni malaika, kama jinsi huwa tunasema mabinti warembo, wanaume wamekaa wamepita hivi na kama malaika hivi. Nadhani Kalikawe alipitia hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni wanaume kwa kuitikia kwa sauti milele amina. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wakiwa hapa, nadhani wamepitia yote katika maisha, na yote ni kwa sababu ya upendo wa nani? Wa Mungu. Ndugu zangu, kumbe tumekusanyika katika mazingira yaliyojaa hisia mbalimbali katika kanisa hili kushuhudia na kuombea ndugu zetu Don Bosco na Anna, hasa kwetu sisi ambao wamejua historia yao. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui ndugu wa Anna wako humu ndani, hebu nione ndugu wa Anna kama mpo. Dada bado hajafika. Lakini ndugu wa Kalikawe na ni muumini wa hapa, kwa hiyo tunamfahamu vizuri. Kumbe ni dhahiri kwamba inawezekana tumekusanyika hapa kwa hisia mbalimbali. Katika adhimisho la ndoa la Katoliki huwa tunaadhimisha upendo, na kweli kusanyika kwetu hapa tunaadhimisha upendo. Ila leo adhimisho hili imeunganika na shukrani kwa upendo uliokuwepo kabla. Don Bosco na Mama Anna mpo hapa sio kwa kujaza pengo la zamani, bali kujenga na kuendeleza kile ambacho Mungu mwenyewe alikuwa ameanzisha katika maisha yenu hapo awali. Na nina hakika Waumini watoa ngoma, ndugu na marafiki wa Don Bosco, na mimi mwenyewe nina hakika aliyetutangulia leo amefurahi, na ninaendelea na nitasema kwa nini leo amefurahi pale alipo mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alianzisha agano la kwanza kwa maisha yako Don Bosco, lakini vile vile alikukumbusha neno fulani ambalo katika maisha yetu sisi nyie ambao mnaingia katika ndoa mnakumbushwa kila wakati kwamba hadi kifo kitu tenganishe. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Kalikawe anaielewa hilo vizuri zaidi na wengi waliomo humu kwamba nini maana ya maneno hayo. Ndoa la kwanza lilikuwa zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, upendo ulioshiriki, kumbe haikuenda bure. Inaendelea na kudumu moyoni mwako na inachangia kuwa jinsi ulivyo leo. Na nina hakika huu jinsi ulivyo leo kwa sababu ya hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Na vivyo hivyo na Mama Anna, mengi ambayo umepitia katika maisha yako, kumbuka ni kwa sababu ulipendwa. Ndio maana leo hii unaweza kusema upendo wa Mungu lazima uendelee katika maisha yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa Mungu lazima iendelee. Na leo hii Mungu anafurahia kwamba umesema kile anachokiunganisha Mungu inafikia kikomo chake, na inapofikia kikomo chake, kama bado Mungu amekupa uhai na uwezo na nguvu, endeleza upendo huo wa Mungu. Maana hata katika Biblia Mungu mwenyewe anatuambia kuna wakati, kuna muda wa kila kitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya agano hilo la kwanza. Lakini la pili, katika adhimisho hili Mungu anatukumbusha kwamba katika agano la pili kuna ufufuko mpya. Na jambo jema ni kwamba tunasherehekea ndoa hii wakati wa kipindi cha Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wa kipindi cha Pasaka, ishara ya kwamba siku ya Ijumaa Kuu sisi tunaomwamini Kristo tuliunganika na Mama Bikira Maria, tuliunganika na yule mtume mmoja ambaye alikuwepo pale, na tukaunganika na wachache waliosafiri na Yesu hadi Kalvari, tukaomboleza. Lakini baada ya Ijumaa Kuu kukawa na Jumapili ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Katika agano hili la pili analoweka, anatuambia kwamba baada ya Ijumaa Kuu kuna Dominika, Jumapili ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maandiko matakatifu tunasikia kila mara kuhusu uzima, kuhusu kifo, kuhusu ufufuko. Maisha ya Kikristo ni mfululizo wa vifo, lakini pia mfululizo wa ufufuko. Leo tunaona ufufuko wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Kristo ni mzima na ameshinda mauti. Tulikodhani kwamba yote yamekwisha, Mungu katika uzuri wake na wema wake ambao nimeusema hapo awali, ndugu Don Bosco Kalikawe, makofi. Maana ulipodhani yote yameisha, baada ya changamoto uliyopata katika maisha, Mungu ameleta katika maisha yako ndugu Don Bosco. Wakati unadhani divai yamekwisha, Yesu anakuwepo pamoja na mama yake, mama yetu Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Na huyo Yesu ambaye yupo ndio leo sasa anakuwezesha na kukuambia kwa mara nyingine, piga cheers kwa ile glass. Ipo jioni ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Ipo jioni ya leo eh? Na tutakuwepo ili tuweze kupiga nawe cheers. Mungu mwenyewe anakuambia kama jinsi Yesu Kristo alivyokuwepo katika ndoa kule Kana, wakati walidhani kwamba, kumbuka, divai ilikuwa ishara ya furaha kwa maisha ya Wayahudi, na popote walipokusanyika, Imekwisha katika maisha yangu. Lakini leo kama nilivyosema, Mungu anakuambia kwa mara nyingine, piga cheers kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kwa glasi ya divai mpya, kwa sababu divai ikiisha, ukiwa na Yesu na mama yake Bikira Maria, na umesikia sauti ya mama, fanyeni atakalo waambia. Tumsifu Yesu Kristo. Fanyeni atakalo waambia. Ndugu Don Bosco na Mama Anna, sijui nani amekuwa Maria kwenu ambaye amewaambia jameni, fanyeni atakalo waambieni Yesu. Katika ibada hii ya misa, mshukuruni wale ambao wamekuwa Maria kati yenu na akawaambieni fanyeni atakalo waambieni. Na katika kuwaambia, Mungu kila wakati anatuambia, Yesu kila wakati anatuambia kupitia sauti ya kanisa kwamba ndoa ni ya mume na mke. Mume anamwacha wazazi wake, mke anawaacha wazazi wake, na wote wanaunganika na wanakuwa mwili mmoja hadi kifo kiwatenganishe. Leo Mungu anawaambia kama imekuwa hivyo, kifo kimewatenganisha, fanyeni atakalowaambia. Na Yesu Kristo anawaambieni anzeni maisha mapya. Tumsifu Yesu Kristo. Anzeni maisha mapya. Kwa hiyo sijui nani amekuwa Mama Maria kwenu, ila katika wengi ambao wamekuwa nimejua nimekuwepo, kwa sababu nakumbuka uliponipigia simu, baba, mtoto wangu, na mimi mwenyewe nawaza hivi, wewe sasa kama kaka unasemaje? Nilikwambia kwamba usimkasirishe Mungu wala usimkasirishe Mama Joyce popote alipo. Tumsifu Yesu Kristo. Anakumbuka. Nikamwambia anza maisha, maana Mungu ndiye aliyesema akichukua mmoja lazima uendelee na nini? Na maisha. Na ndio mafundisho ya Kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni jambo jema tena, kama nilivyosema, leo Mungu anafurahi kwamba umesikia alichokisema. Tumsifu Yesu Kristo, kwamba fanyeni atakalo waambia. Na Mama Maria amefurahi kwamba yeye ndiye aliyepewa jukumu la kushikilia familia takatifu, na familia takatifu ikiyumba kwa sababu ya masikitiko na majonzi na nini, kuna wakati anasema fanyeni kile ambacho mwanangu Yesu Kristo Mwokozi atawaambieni, na leo umeamua kuifanya. Msifu Yesu Kristo. Mmeamua kuifanya, Mama Maria amefurahi, Mungu amefurahi, na ndio maana nakwambia hata Mama Joyce popote alipo leo kafurahi. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu umetimiza Injili, umetimiza neno ambalo Mungu mwenyewe amelisema na limeandikwa. Kwa hiyo hata maombolezo na huzuni kwa ajili yake Baba iishe. Tumsifu Yesu Kristo, iishe. Nia za misa nyingi zimemfikia na amekuwa akikuombea na ameomba hadi limetimia. Kama bado labda huzuni na nini ilikuwa moyoni mwako na likamshikilia bado toharani, leo anaingia mbinguni kwa sababu ya tukio hili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya tukio hili leo anaingia, kwa sababu amefurahi kwamba kile alichokisema Mungu umeitimiza na umemwachilia huru aende sasa mbinguni, aendelee kukuombea na Ana mnapoanza maisha mema, kwa sababu umetimiza kile ambacho Maria aliwaambia. Kama divai imekwisha, fanyeni atakalo waambia. Na Mungu anawaambia na ametuambia, likitokea anza maisha mapya. Safari ya maisha ukiwa hapa duniani lazima yafanye nini? Yaendelee. Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, maisha lazima yaendelee. Kumbuka hilo. Mungu anatuambia kuna wakati wa kila kitu, muda wa kuomboleza. Lakini pia Mungu mwenyewe aliwaambia watoto wake, msimuomboleze kwa namna hiyo kama watu ambao hawana matumaini. Muwe na matumaini ya kuanza upya. Leo basi Mungu wetu amefurahi kuwa humchukui Ana kwa tamaa kama tulivyosikia katika somo la kwanza, bali katika ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tumesoma vizuri katika ukweli. Vijana wengi mara nyingi unapata wanaoana kwa sababu ya tamaa ya Kwa sababu ya tamaa ya mali, fedha. Lakini nataka niamini kwamba ndugu Kalikawe na ndugu Anna, kwanza kwenu maisha yote. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui nini hamjaona katika maisha, lakini anavyosema si vema mwanaume akae peke yake, na tumfanyizie msaidizi wa kufanana naye. Na sasa e Bwana, sala ya Tobi, simtwai huyu ndugu yangu kwa ajili ya tamaa, bali katika ukweli. Sala yake ya mwisho, uamuru nirehemiwe hata niwahi kuona uzee pamoja naye. Na Sara akasema pamoja naye, amina, na iwe hivyo. Ndugu Don Bosco, mtwae Anna katika ukweli, sio kwa ajili ya kujaza nafasi, wala sio kwa kumlinganisha na wengine au na aliyeondoka, bali katika ukweli. Mnapoomba mjaliwe kuona uzee pamoja, mjue hivi: Mungu akiwepo upande wenu, hakuna kinachoweza kukaa juu yenu, hakuna kinachoweza kuwatenganisha na upendo wa Mungu, hakuna kinachoweza kuingia na kuwavuruga. Dhiki mmepitia, narudia tena, shida mmepitia, adha mmeyaona yote, kama ni njaa mmeyaona yote. Kama nilivyosema, inaweza kuwa chakula kipo lakini umeshindwa kula. Kama ni mauti mmeyaona yote, lakini pia kama ni uzuri, kama uzuri wa malaika mmeyaona yote. Kama ni kiumbe mrembo, mwanaume mzuri, hayo yote mmeyaona. Lakini katika mambo yote hayo mmekuwa washindi, na leo mko hapa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, kwa kuwa mmemshirikisha Yesu wakati divai ilipokwisha katika maisha yenu, leo mmeamua kufanya analowaambia. Mpokee divai mpya, maisha mapya, furaha kutoka kwa Yesu Kristo. Pokeeni divai hiyo anayewapa Yesu Kristo leo. Mpendane, mwe na furaha, mpokee watoto ambao kila mmoja Mungu aliwajalieni. Kila mmoja apokee watoto hao kama watoto wake, na kila mmoja wetu sisi ambao tumeshiriki adhimisho hili tuwaombee, lakini pia tutambue kwamba kweli anachokisema Mungu wetu ni kweli. Wakati mwingine tunasoma Biblia tunadhani si ya kweli. Hawa ndugu zetu wawe mfano kwamba Mungu anachokisema ni kweli, kinaweza kutokea, lakini anatuwezesha kuanza maisha mapya. Inawezekana. Kuna wakati tuliwapa kauli mbiu hapa parokiani kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika Kristo awatiaye nguvu, mnaweza na mnaanza maisha leo hii. Maisha yenu yawe mikononi mwa Mungu. Nawe Anna, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, uwe msaidizi na tegemeo kwa ndugu Kalikawe, mkitegemezana katika safari ya maisha. Changamoto zinaweza kuwepo, lakini kumbuka kwa nini Mungu alimleta Eva kwa Adamu, awe msaidizi na tegemeo. Akikuona afurahi kwamba Mungu kweli unaweza kuanzisha kitu kipya, hadi yule wa harusi anashangaa imekuwaje. Naomba nimalizie kwa hiyo, mshirikiane, mpendane, hasa zaidi katika mambo ya imani na kanisa, hadi mmoja ajisikie kusema Mungu wewe ni wa ajabu kweli, umeleta kilicho kizuri mwishoni. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Anna, Don Bosco akidomata akikuona aseme hivi, Mungu ni wa ajabu, umeleta kilicho kizuri mwishoni mwa maisha yako. Na Don Bosco Anna akikuona aseme kwa kweli Mungu wewe ni wa ajabu, umeleta kilicho kizuri mwishoni.
Mungu apewe sifa. Awabariki katika ndoa yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi siku hizi baada ya kuhubiri huwa nawapa mahubiri yangu, mkisahau myakumbuke. Tumsifu Yesu Kristo.